Mzee, inakuwaje?
Bwana, sio mzee kwanza, maisha yananifanya naonekana mzee. Mimi sio mzee.
Ndio, bana fresh. Sasa wewe ni shabiki wa timu gani?
Mwanangu wewe unijui mwanangu. Mimi mwananchi.
Mwananchi.
Mimi mwananchi.
Unauzungumzaje ushindi wa leo?
Ushindi wa leo nimeupokea fresh kwa sababu timu imejitahidi kwa imecheza vizuri. Yaani kwanza beki yangu najitahidi nyuma huku ulinzi umejitahidi vizuri kuweza kutuliza ile pressure. Kama unavyoona Mtibwa kipindi cha mwisho hichi walikuwa wanakuja sana. Alafu na Mtibwa ni katika timu ambazo ni timu kubwa katika Tanzania. Kwa unaona timu yetu leo kidogo imeweza kutulia, imetulia na tumeweza kushinda. Tumepata goli moja lakini sio mbaya, tumepata pointi ngapi? Pointi 3. Nachoomba mashabiki tujitokeze kwa wingi. Tuna mechi mbili ngumu. Tuna mechi mbili ngumu. Sawa? Tunatoka hapa tarehe kama sikusema tarehe 27. Tutakuwa tuna mechi na Coast. Alafu baada ya hapo tuna mechi Moshi. Kwa hiyo naomba mashabiki ambao watakokuwa na uwezo, nauli hapo ni shilingi 10,000 tu hapo Tanga hapo. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi. Then siwezi kuzungumzia timu nyingine yote kwa sababu timu zingine zina skendo. Mimi nazungumzia timu yangu. Sawa? Nazungumzia timu yangu. Timu yangu ni timu nzuri, tuwe na tutulize pressure mashabiki. Timu yetu inacheza vizuri.
Kimahesabu sasa hivi unaongoza ligi. Lakini Simba bado wana michezo mkononi na wakishinda mechi zao zote watakaa juu. Unaweza
So wakishinda, sema wakinunua mechi zao zote.
Ina maana Simba wananunua mechi?
Sio swali, wananunua mechi zao. Wananunua mechi zao.
Wananunuaje mzee?
Wananunua. Biashara, mechi ya biashara wamenunua.
Kivipi?
Mechi ya biashara wamenunua. Wakitaka ushahidi tutatoa. Mechi ya biashara wamenunua. Mechi ya biashara wamenunua, wamekubaliana biashara wafungwe goli moja. Unabisha? Ushahidi tunao. Wakitaka ushahidi tutaonesha. Ila tuzungumzie vitu vingine, tunazungumzia timu yetu ya Yanga.
Kwa upande wa marefa leo unadhani wamechezesha vizuri?
Kiasi fulani kama asilimia 65.
Sababu
Kama asilimia 65. Refa kachezesha fair, sawa? Refa amechezesha fair, sawa, kwa siku ya leo kacheza fair. Lakini nachomba mashabiki wa Yanga tupaze sauti, wakizingua tunazingua kweli. Sawa? Tumeshachoka, maana kama kuongea tushaongea vya kutosha. Kwa sasa hivi kinachotakiwa ni vitendo. Yaani mtu akizingua tunazingua kweli.
Kwa sasa hivi bila vitisho mambo hayawezi kwenda.
Sio vitisho kwamba sisi tunatisha nani? Sisi tunafanya kweli babu vipi?
Refa nani?
Sisi tunafanya kweli.
Mwakalebela jana alisema kwamba leo kama marefari watachezesha vibaya watajitoa kabisa katika ligi kuu. Wewe ulichukuliaje lile neno?
Yeye ni kiongozi kaongea, sawa, lakini kiongozi akizungumza sometimes usitake kumwamini sana kiongozi. Unaelewa? Yeye kiongozi ana mahaba yake na Yanga, kila mtu ana asilimia zake katika kuipenda Yanga. Mimi binafsi sitaki timu itolewe. Sisi tutakwenda ngadu kwa ngadu mpaka hatua ya mwisho. Kama uchawi tutaloga, kama ni nini tutafanya, yani chochote kile tutafanya. Ili mradi mwisho huu watu wa mkia wasichukue nini? Wasichukue kombe. Ushanifahamu?
Unadhani Carlinhos anastahili kuanza kabisa katika kikosi cha kwanza?
Kocha yuko sawa kwa siku ya leo. Carlinhos akitokea sabu sawa, akianza sawa, sio mbaya. Sometimes mechi zingine sio mtu muanzishe. Kwa mfano Faridi leo, umeona juzi niliongea interview ya juzi. Faridi sio kumpa dakika 70. Faridi mpe 20 amalizie, imeisha hiyo.
Poa poa. Mama.
Mimi kuna swali moja nataka nikuulize mzee wangu.
Ya, niulize.
Kwenye mechi ya juzi ulionekana kwamba kuongelea sana marefa. Moja kati ya kitu ambacho ulisema kwamba kwenye mechi ambayo mtacheza na Coastal Union utaua refa. Wewe unasema na hicho kitu amekiposti hadi Haji Manara kwenye page yake ya Instagram.
Mimi siwezi kuzungumzia akaunti ya mtu ambaye anaongoza kwa kutembea na wake za watu.
Hiyo unaizungumziaje mzee?
Nisikilize ninachokizungumza. Siwezi kuzungumzia akaunti ya mtu ambaye anaongoza kutembea na wake za watu aliyakuwa kaoa. Hicho kitu sitaki kuzungumza. Nazungumzia mimi kama mimi. Ushanifahamu? Nazungumza mimi kama mimi. Mimi nilizungumza kwamba mimi siwezi kuua mtu. Bali nilizungumza tatia mtu roba. Roba ina mambo mawili. Aiza upone, aiza uende. Na mimi nilitiania kwamba ili aende vizuri na mimi lazima niende. Kwa mimi nitaenda kwa ajili ya watu wengine. Sio unaona ninachokizungumza? Kwa hiyo usiniulize maswali ya mtu ambaye anaongoza kutembea na zawaki za watu aliyakuwa kaoa.
Na baada ya Haji Manara kuposti ile, wewe kwa upande wako kama shabiki ulijisikiaje?
Yes, nyege zake zimemfanya mpaka posti. Kwani mimi nilimwambia posti?
Tuende. Tuende.
Fula. Fula leo. Fula.
Mama kanalia, kaka naumia. Yanga ni noma naipenda kidakindaki.
Yaani leo furaha.
Mzee, hii ni furaha kwa sababu ya Yanga imepata pointi 3 au vipi?
Baba hiyo anachangia. Tumenyimwa sana pointi tangu juzi, mwenyewe unaona. Leo tumepata pointi moja, mchezo ya mpira hivyo kwa aibu. Mwanzo lakini tumepata pointi 3, tunashukuru Mungu. Baada ya kuwakalia kooni wale TFF na waamuzi wao wakaona hili balaa mwenzangu.
Ndio.
Kujisema kwenu. Hana. Wenyewe wameachia kudadadeki.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba bila vitisho manake leo mngefungwa?
Tusingeongea.
Tungekaa kimya. Na bwana Mwakalebela na uongozi wetu kwa ujumla.
Kanifurahisha jana.
Haya yote singetokea. Wangetuchukulia poa poa mwanangu. Yaani leo furaha leo mwanangu.
Embu waonyeshe sasa hivi mashabiki wa Yanga furaha gani ambayo umeipata leo, kwa sababu wakati uko uwanjani ulikuwa unacheza kiasi kwamba kila mtu alikuwa anatamani kuona kile kitu ambacho wewe kimekufanya ucheze.
Nionyeshe.
Kama
Twende.
Na bado Jumanne tupo hapa hapa. Kwa watani wetu tupo hapa Jumanne kwa watani wetu leo. Jumanne tupo hapa hapa. Na kazi nyeupe haina chadoa. Na kahawa pembeni. Na kichupa alkasuso. Mapema na misuli. Tunakunywa gahawa. Hatuna pressure. Tunahakikisha unakula goli 4 5. Kwenye simu Lama wafe. Minyao FC, Mipaka FC, Lama mfe. Tumemaliza.
Kuna mashabiki sasa hivi wa Simba wanatamani kuwaonene.
Kamjingi jingi mkongoto
Twende kazi.
Jingi jingi.
kamjingi jingi
Kamjingi jingi mkongoto kamjingi jingi. Kamjingi jingi mkongoto kamjingi jingi.
jingi
Kamjingi jingi mkongoto kamjingi jingi.
Ebana fresh. Ebana fresh.
Unaambiwaje? Bwana, hii unaambiwa hii ni staili mpya sasa.
Ndio.
Mara baada ya kuona wanatuzoea zoea. Hatutaki mazoea, tumekuja na staili mpya inaitwa kamjingi jingi mkongoto.
Ina maana gani hiyo style?
Hii unaambiwa hachomoki mtu.
Mtu
Hii tunakuja na staili ya kuwapiga inaitwa kamjingi jingi mkongoto. Yaani hii staili unaambiwa hatoki. Hajalishi atapigwa goli 1, 2, 3 au 5.
moja mbili pointi tatu muhimu.
Ila kikubwa pointi 3 muhimu.
Tatu muhimu.
Ndio.
Ndio maana sisi tunawagonga kamjingi jingi mkongoto.
Kigelegele.
Naam.
Na swali moja kwenu. Juzi baada ya gemu ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar, ya maneno alikuwa mengi sana ya kwamba refari alikuwa upande wa Kagera.
Yes.
Sawa, na kumekuwa na vitisho vingi sana kuelekea katika mechi ya leo dhidi ya Mtibwa Sugar. Ilifika kipindi kwamba mashabiki wote mlisema kwamba leo kama marefali watacheza vibaya basi tutawapiga. Kuna jamaa mmoja naye alisema atamtia roba atakufa. Hivi mnadhani ushindi wa leo ni vitisho vyenu ndio umesababisha mshindi au vipi?
No, hapana. Kwanza ngoja nikukatishe kauli. Sio kwamba ni vitisho. Unajua Yanga, unapoizungumzia Yanga, Yanga ni brandi kubwa, ina watu wengi wenye hisia tofauti tofauti. Kwa hiyo mwingine anaweza akazungumza jambo, mwingine anaweza akatenda kweli, ila mwingine anaona labda afikishe ujumbe ili aweze kupata haki yake.
Ndio.
Upole unapozidi pia ni tatizo, ukali unapozidi pia ni tatizo. Sisi ni kweli tulikuwa tunaonewa, tunanyongwa haki zetu, tunaona kabisa. Tumeenda Mbeya na ndugu yangu ye, siku yetu tunacheza na Mbeya City pale, yani tunapata penalti, tunanyimwa goli, tunapata la tabu, watu wanakuja kupewa penalti kizembezembe tu. Alafu mwisho wa siku tunatoka kule tunakuja hapa, tunakuja tunacheza na huyu na Kagera. Kagera anajifanya na kaza, wakikutana na Yanga wanakaza. Haya, mwisho wa siku tukashinda kwa 3-3.
Ukizungumzia safi, nilikuwa nakutafuta.
Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kwamba hawa waamuzi, sio tunapopiga kelele sio kwa faida yetu tu sisi, bali sisi tunawasaidia nyinyi waamuzi.
Ukizungumzia
Wewe huna wivu wa maendeleo, utaishia kuchezesha Tanzania mpaka lini? Angalia hata Kenya tumezidiwa. AFCON wamepeleka mwanamke anaenda kuchezesha, wewe mwanaume na familia yako umekaa tu kila siku kuchezesha ndani ya nchi. Why?
Bwana Kegere, unazungumziaje sasa hivi ubingwa katika mbio za ubingwa, unadhani utaendelea kubaki kileleni au mnyama atakushusha?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Unajua siku zote pointi tatu ni muhimu na ndio ambacho tulikuwa tunahitaji sisi. Leo wana Yanga tuna furaha kubwa sana kwa kupata ushindi takribani bao moja lilofungwa na Carlinhos. Mimi niwaambie kabisa kwamba mbio za ubingwa kwamba zipo. Yaani Yanga bingwa msimu huu.
Hatukati tamaa.
Yaani Yanga ni bingwa msimu huu 2021.
Yes.
Sawa?
Ndio.
Wasijikaji bamba fai Wakajua kwamba sisi hatupoteze kwa maneno mara kuongelea hizi hichi mara kuongelea hichi mara Manara tukabeki hakuna. Sisi Yanga bingwa msimu 2021 lazima kombe tulibebe tulipeleke Jangwani kama tulivyobeba Mapinduzi Cup.
Yes.
Umeelewa? Tumechukulia wale mikononi mwao kina Simba. Kwa msimu ni msimu wetu ambao kutembea kifua mbele. Na ndio maana mpaka sasa hivi Yanga inaongoza ubingwa, Yanga ambaye Yanga inaongoza nani ligi kuu na Yanga yoyo ambaye haijafungwa mpaka leo.
Okay, mtoto mdogo yake
Minepi yoyo. Mtoto mdogo yake minepi yoyo. Ile michezo anayocheza Simba, Yanga tushamaliza, hamuwezi kucheza na sisi yoyo. Na kazi anasemaje? Sisi wale ilikuwa kwamba katika hesabu wakishinda yote wanatuzidi pointi 2. Sasa nasemaje? Sisi pointi 3 zetu wametushikia wao.
Yes.
Nasemaje? Pointi 3 zetu wao mkia.
wametushikia
Wow. Simba.
Washinde
jenge jenge mkongo toka jenge jenge. Kamjingi jengi mkongo toka mjingi jengi. Kamjenge jenge mkongo toka mjingi jenge. Kamjenge jenge mkongo toka mjenge jenge. Kamjenge jenge